Kitu ya kwanza ningetaka kusema hii imeonyesha maturity ya na and independence of our judiciary system, na ni vizuri hii imedhihirika wazi. Sisi wale tulikuwa kwa upande ule mwingine tulikuwa tunasema hii process haikuwa ya kihalali, imetokea wazi na mchana ya kwamba hiyo timu ilikuwa ya matepere. Process ya kubadilisha katiba ni sawa, tunaweza badilisha katiba, lakini kuna process ile sisi tungefuata tukiwa Wakenya wote, na vile tungefanya public participation, vile all of us tungekuwa involved, civil society, churches, walimu, kila watu, business community, wakulima, sisi sote tungeulizwa ni vipengele vipi ama ni gani na gani ile tunaona haitupeleki vizuri ya 2010 constitution. Lakini watu wawili walichukua hiyo jukumu na kudanganya Wakenya akiwa Uhuru na Raila ya kwamba hii BBI ni ya kutusaidia. Yes, lakini process haijakuwa sawa sawa. Hapo ndio kwa sababu kuna vitu kweli tungetaka tuangalie tuone tutafanya namna gani tukiwa kama Wakenya, ama vile vitu zile vipengele zimefanya hii constitution isiwe isifanyike isisaidie Wakenya, those clauses. Lakini sasa wakati hao walichukua wawili na wakasideline one side, and of course ya deputy president William Ruto akisema tujaribu kufanya hii tuone kama tutasaidia Wakenya, nao wanasema nia yao ilikuwa tu ya kugawa viti. Let me say this kwa ufupi, lakini sisi tumeokolewa na koti na tuko na imani kubwa sana na koti, na sasa ndivyo tungesema hata Raila na Uhuru wawe na imani na koti. Tukishinda Raila akubali asiende kwa street, kwa sababu tutamshinda. Uhuru afanye namna gani, tutashinda Raila. Ai, ako na macho anaona, ako na masikio anasikia. Hakuna kitu inaitwa BBI katika, hakuna kitu inaitwa BBI. Nimekuambia from onset, hiyo ilikuwa utabiri, that was conmanship ya Wakenya na wamekataa. Wakenya wa jana sio wa leo eh. For 50, 58 years Wakenya wamekaliwa na wakubwa na wamekaliwa na jamii fulani, na Wakenya wamekataa. Hii ni dunia ya hustlers. Ikiwa if you can't beat them you join them. Wacha watu wakuje upande huu eh. Hatuna shinda na Uhuru. Shinda ile tuko nayo kubwa ni kutupea kiongozi wa opposition atuongoze. Yule alimpeleka Hague na chain na nyororo akiwa amemfunga wakiwa na Ruto. Huyo ndio sasa anatuambia ni rafiki, sio rafiki wetu. Wacha tumalize uchaguzi, tutawaita wakiwa kama marafiki. Hatuwapeleki Hague sisi, sisi tutawaita tufanye kazi. Iko namna hiyo.